Bana, mchezo wa 20 kwa Simba Sports ulikuwa Coastal Union versus Simba Sports, Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, ambapo Mikoi KISUGU ulikuwa ni miongoni mwa mashabiki ambao waliushuhudia mchezo kwa dakika zote 90. Lakini siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa CRDB Federation Cup FA ya ndani hapa. Azam mapema sana amekunjua goti kwa Mbeya City, yule ambaye aliwakazia kabla ya kukutana na Coastal Union, huku imekuwa haraka sana kwake kutoka. Wengi wanazungumza kuhusiana na Azam Football Club kwa hivi sasa. Kwa upande wa ulimwengu wa soka, anayezungumziwa ni Azam kwa hiki ambacho kimetokea. Iliwezekanaje kwa Simba Sports wakaweza kutoa sare, lakini huku imekuwaje Mikoi KISUGU? Pengine labda na wewe unajiuliza maswali ambayo wanajiuliza wana michezo.
Mimi sijiulizi sana kwa sababu moja kwamba najua mchezo wa mpira wa miguu na una matokeo. Kwa hiyo moja alilopata Azam jana katika Azam CRDB Federation Cup ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini moja, mimi naamini kwamba tunapokwenda katika haya mashindano basi tujenge taswira kwenda kushindana. Tukijenga taswira kwenda kumdharau mtu ndio kile ambacho kilichotokea ambacho Azam amekutana nacho.
Amekutana nao
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Azam ni moja ya timu bora, moja ya timu ya ushindani kabisa kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini sasa hivi ukifuatilia ligi daraja la kwanza, unakuta namna ambavyo Mbeya City wamekuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri technical bench la Azam kwenda kufanya assessment nzuri dhidi ya Mbeya City. Walichukulia hizo, waliona mashindano madogo, wanacheza na mtu mdogo, lakini hawakuheshimu mpira. Mimi naamini light kama wangeheshimu mpira wangekuja kufanya maandalizi kama jinsi ambavyo walifanya maandalizi wanacheza na Simba, mimi naamini kwamba wangepata matokeo mazuri. Na hii inakuwa funzo kwa vilabu vikubwa vya Tanzania. Maana nazungumzia vile vilabu vyenye ushindani. Tutazungumzia Simba, tutazungumzia Yanga, tutazungumzia Azam Football Club.
Mbeya.
Wasije kutengeneza dharau kwenye football kwenda kumdharau mtu. Hali ya kuwa football ni mchezo wenye nini? Wa matokeo. Kwa hiyo mimi naamini walipata Azam jana ni matokeo ya mpira ambaye kama kufanya maandalizi mazuri, mwenzako akifanya maandalizi mazuri zaidi anakuja kupata matokeo. Alafu hususan ukiangalia ule mchezo, Mbeya City ndio alitakiwa amsome vizuri Azam kwa ukubwa wake. Azam amebezi kwenye ukubwa wake akaleta dharau kuto kusoma vizuri Mbeya City alivyo. Kwa sababu football ya sasa iko kwenye makaratasi, opponent yule ambaye unacheza naye. Kwanza lazima umwafanyie assessment huyo opponent wako. Yukoje, uwezo wake ukoje, ili unapokwenda kukutana naye upate njia rahisi ya kwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri Mbwana Makata alifanya assessment nzuri kwa assessment ya Azam kuliko Azam kufanya assessment nzuri nani? Mbeya City.
Hiki walichokifanya Mbeya City ni dalili za kwamba wanatamani kurejea ligi kuu soka Tanzania bara ambako waliteleza kuangukia championship.
Moja katika vilabu ambavyo vinapambana kurudi championship, mimi nafikiri Mbeya City.
Ipo championship inapambana kurudi league.
Kurudi PM League Mbeya City. Na Mbeya City moja ya vilabu bora sasa hivi Mbeya, ukivizungumzia Mbeya City. Unajua Mbeya kuna utofauti ambao watu hawataki kuangalia vizuri kwa football. Mbeya kuna prison, Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Mbeya kuna King Gold. Watu wa Mbeya wanaamini timu hizi si za Mbeya.
Kwa nini?
Watu wa Mbeya wanasema ukizungumzia Tanzania Prison unakwenda kuzungumzia ya taasisi ambayo inahusiana na serikali,
Kwa maana ya magereza.
magereza. Ukaenda kuzungumzia King Gold, wao wanaamini kwamba timu ile sio ya Mbeya, timu ile ni ya mtu. Timu ambayo wao wanaamini timu ya kwao ni Mbeya City. Baada ya Mbeya City kushuka daraja, wana Mbeya wameungana kwa pamoja kuhakikisha timu yao inafanyaje? Inarejea. Kwanza kuna umoja wa wachezaji wa Mbeya ambao wameamua kusupport timu yao kuhakikisha inarudi kwenye ligi.
Umoja wa wachezaji wa
Wa wachezaji wa Mbeya wanajiuliza kwa nini Mbeya City Mbeya tusiwe na timu. Sasa unajiuliza Mbeya sio na timu, Prison ipo, lakini wao wanaamini Prison sio timu ya nini? Ya wananchi. Wao wanaamini Mbeya City ndio timu ya nani? Ya wananchi. Kwa hiyo Mbeya City sasa hivi imetengenezwa katika ubora mkubwa. Kwa hiyo Azam walichofanya wao, kama jinsi ambavyo utani unavyoendelea wa vilabu hivi, wanasema nguvu zote walizimalizia kwa Simba Sports. Na ndio maana toka mechi ya
Wewe unasema au wao wanasema?
Simba, yawezekana hata mimi nimo katika hilo kundi.
Wewe unasema au wao?
Yawezekana hata mimi nimo katika hilo kundi.
Kwamba maarifa mengi waliweka kwa Simba Sports.
Toka mechi ya Simba, Azam hajapata matokeo mazuri mpaka hii leo.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake nguvu nyingi walitumia kupitia Simba Sports. Mimi ni wasii tu akina Popati. Mechi ya hii moja dhidi ya Simba, mechi ya hii moja dhidi ya Yanga. Mechi ziko nyingi ambazo unatakiwa kila siku fanyeje? Ucheze kama ratiba inakupa hivyo. Sisi alitukuta ambayo Azam washawakuta.
Tulipigwa na Green Warriors pale pale Chamazi. Mashindano haya haya.
Kwa heri.
Kwa heri. Kakangu Popati akasema sana.
Kona wenyewe limewakuta hivi sasa.
Na bado alinitumia video juzi. Sereri anakwenda kutufunga goli lile asubuhi ya kesho yake. Naamini Azam ya viongozi wa Azam walicheza mechi. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, Popat akaenda kufunga goli la design kama lile. Akanitumia mi message kwenye WhatsApp na picha ya goli aliyofunga, na ananiambia kopi ya Sereri nimeikopi leo na sasa aje Popat tumuulize. Ngoja ngoja aje Popat tumuulize. Vipi jana Sereri kopi ile ameipoteza?
Sidhani kama ana risiti, labda kama umtumie ili aweze kukumbuka kwamba
Yeye na video kwenye simu ninayo. Na kakaangu alileta ile kwa sababu unajua maisha ya mpira kuna muda mwingine lazima mtaniane ile maisha ya football.
Yaendelee.
Kwa hiyo niwape pole sana Azam. Wameaga mashindano CRDB Federation Cup, wajipange na mashindano mengine.
Sawa, turudi Arusha ambapo mchezo wa 20 ulichezwa kwa upande wa Simba Sports kwa Coastal Union, lakini kubwa hasa mara baada ya mchezo kumalizika wamesikika wachezaji, lakini kubwa hasa ni kwa yule ambaye amehusika kwenye mabao yote matatu, hat-trick ya kwanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Uliipokea vipi Mikoi Kisugu kwa mchezaji ambaye hapati sana nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, mabadiliko yake kwa Ateba, lakini katika kile alichokifanya?
Kwanza nimpongeze sana Dese Mukwala. Lakini sio Mukwala tu, niwapongeze wachezaji wote wa Simba ambao mara nyingi wanakuwa hawaingii katika first eleven. Siku zote asili ya mchezaji mwalimu kuto kukupa nafasi. Siku mwalimu akikupa nafasi, maana yake kuna kitu lazima ukionyeshe kwa mwalimu ili mwalimu mshawishi aweze kukuamini na kuendelea kukupa nafasi.
Nafasi, yeah.
Duchu amekwenda kumwaprove mwalimu kwamba mimi nina kitu. Noma amekwenda kuonyesha kitu kwa mwalimu, anaambia kwamba mimi na kitu.
Na kitu
Lakini ile sio kwa mwalimu tu, hata mashabiki imekuja kutuonyesha leo tukimkosa Shabalala tunajua kabisa kuna mtu anakwenda kukava ile nafasi na anafanya kazi Valentino Noma.
hamna mashaka ya aina yoyote.
Leo hii Dese Mukwala amecheza dakika 885 tofauti na Ateba aliocheza dakika 1115.
Na takwimu nayo ushaanza kuzijua sasa.
Dese Mukwala ndio ana magoli 8 ukimwachia Clement Mzize mwenye magoli 10. Lakini ukiangalia mimi naamini kwenye rekodi ndio striker pekee ana magoli 8 hana goli la penalty.
Dese Mukwala. Kwani Clement ana goli la penalty?
Huko tutafika.
Tukumbushe maana umeanza kwa kumlinganisha Clement na
Huko tutafika. Mimi nazungumzia Dese Mukwala.
Mukwala. Lakini umeanza kwa ulinganifu.
Wako watu kwenye nchi hii wamepata hat-trick penalty mbili. Anafunga la kwanza la penalty, unasema mimi nasema kwenye ligi.
Sasa si wapo mchezo wa wazi.
Dese kapiga hat-trick ambayo safi clear, haina shida.
Yaani kwamba hii imeifurahia zaidi kuliko ya Mpumelelo Dube, au unachokusudia ni kipi?
Nimesema ni hat-trick ambayo haina penalty. Sasa leo nilisikia ndugu yangu mmoja anazungumza kwenye mitandao, mimi nataka kumuunga mkono. Lazima tupeleke ombi kwa shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA, watupe tofauti
Ya nini na nini kaka?
kwenye hat-trick ambayo ina magoli ndani yake ya penalty na hat-trick ambayo haina penalty.
Hii ni baada ya nyie kupata hat-trick ambayo
Sisi tunataka ufafanuzi, lazima tujue.
yani hat-trick mlioipata kwa sababu haina penalty, basi mnawa nanga.
Kwa hiyo sisi tunachotaka ndio hicho. Hat-trick ambayo hii dakika 90 haina penalty inaitwaje? Na hat-trick ambayo dakika 90 na penalty mbili inaitwaje? Na hat-trick ipi ambayo ina ubora zaidi? Moja, kilichofanyika Arusha. Dese Mukwala Stefa Chweka la wa anafanya mambo. Wakati firimbi ya mwisho inapigwa, wakati yeye hajamaliza, na siku ile kama angemaliza mchezo angepiga goli 4.
Ya Kisugu, acha kuweka maneno ya nyongeza kwa sababu ya kukamilisha hizo dakika 90.
Ahmed haongopi. Kwa hiyo sisi lazima tunasema mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini naamini kila mmoja alifuatilia mechi ameenjoy. Mshindi wa kweli amepatikana. Bado tunaendelea na pilika pilika za ligi ya NBC.
Namba 8 mwalimu aliamua kuanza na Debora Fernandez Mavambo, Yusuf Kagoma akatulia benchi.
Kuelekea mchezo wa Azam Football Club, Ahmed aliulizwa kuhusiana na kiwango cha Deborah Fernandez Mavambo na kudai kwamba ni kama kina weweseka fulani hivi. Kwa jinsi ambavyo umemtazama katika mechi ile, ni Deborah Fernandez yule karejea au bado anatakiwa kumuonyesha mwalimu ili amwamini kwamba anastahili kuwa miongoni mwa wale wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza?
Unajua shida moja, football ni science. Shida sisi leo tumevamia sana mpira. Tumekuwa mafundi sana wa mpira kuliko wale ambao waliokuwa darasani kwenda kusomea mpira. Labda mimi nidadavue kidogo tu kwa uchache. Mwalimu alipokwenda kucheza game, kuna game approach ambayo mwalimu anaitengeneza kutokana na opponent wake namna ambavyo alivyo. Mpira au mechi ina mahitaji. Kuna mechi ambayo mwalimu anajua opponent namna ambavyo alivyo, mechi hii tunahitaji sana kukaa na mpira kuliko ni kukimbia. Na opponent alivyo, kuna muda mwingine mwalimu anasoma opponent alivyo, anasema hii mechi inahitaji sana kukimbia kuliko kukaa nini? Kukaa na mpira. Kwa mwalimu alipokwenda kutengeneza game approach kwenye kiwanja cha mazoezi, anatengeneza mfumo ambao mfumo huu utatusaidia kutokana na namna ambavyo opponent alivyo. Mimi naamini hata pitch inahitaji namna game plan kutokana na pitch jinsi ilivyo. Mfano leo ukiangalia Coastal Union inahitaji kukimbia zaidi kuliko kukaa na nini? Na mpira. Tutakimbiaje? Lazima tuweke watu wenye asili ya kukimbia, lazima tuweke watu ambao wenye asili ya kupiga pasi za mwendo kufika kwa wakati.
Na akamwona
Kwa hiyo leo tunapokosa kumuona Deborah uwanjani, tusiamini kwamba labda kwa sababu ya uwezo, tuamini kwamba game plan ya mwalimu ndio inahitaji kutokana na opponent alivyo, lazima mtumie system hiyo. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Noma toka aje Tanzania hajamaliza dakika 90.
Valentine
Valentine, si ndio? Duchu mdogo wangu toka aje hajamaliza dakika 90.
kazimalizia pale,
Sio mara vizuri? Kwa nini mechi ile mwalimu amemaliza na watu? Moja, mwalimu amejua lazima hii mechi tunahitaji watu ambao wakukimbia muda wote.
kwa sababu Coast ni watu wa kupishana.
Watu wa kupishana Coast. Wako vijana ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kumwanzisha Deborah, mimi naamini game approach ya mwalimu, lakini opponent namna alivyo, ndio maana tulikuwa tunamhitaji Deborah. Na ndio maana ukiangalia ile mechi mwalimu baada ya kupata magoli akamuingiza Awesu. Unapokuwa na Awesu sio mtu wa kupiga pasi za mwendo. Awesu alipokuwa naye anakupigia hapa futi 7 futi 8 pasi zake. Maana mwalimu anaona tayari tumedominate game, tayari tumeshapata point 3, tuna mechi nyingine inakuja, twendeni tuka relax, twendeni tuka defense. Tuta defense vipi? Tukakae sana na mpira, anamuingiza Awesu, Simba wanacheza wanapiga pasi nyingi, muda unazidi kwenda. Kwa hiyo mwalimu alipoamua kumweka mchezaji ndani, haina maana kwa sababu ya uwezo, isipokuwa anaangalia game approach nini inahitaji siku hiyo.
Mikoi KISUGU, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri.
Shukran sana.
Asante.